Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nilikuwa namsimulia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba nimefurahi sana kumwona Kapinga na bendi yake. Nilikuwa namwambia wakati ule nilipokuwa kijana, huwa nilikuwa napenda sana jioni kwenda pale Simba Grill. Na hao jamaa bendi yao ilikuwa the Tanzanite na Mhina ndio walikuwa wanatuburudisha. Lakini nimwambia kwamba wakati ule mimi ndio nilikuwa namchumbia Salma. Pamoja na kwamba uwezo mdogo, lakini lazima ujitutumue uone unako ka uwezo hivi. Kwa hiyo pata weekend moja unakwenda pale nacheza kweli. Nimesema nimefurahi sana kuwaona kwa bado wapo, ingawaje wamepungua, wengine wametangulia mbele ya haki, lakini nimefurahi Kapinga ukuona bwana. Hiyo ni by the way. Lakini naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa jioni ya leo. Pia namshukuru sana Waziri Jenista Mhagama kwa kunialika na kunishirikisha katika shughuli hii adhimu. Natoa pongezi nyingi kwa Wizara ya Afya, Taasisi ya Moyo ya Bwana fulani, The Heart African Foundation, kwa kubuni wazo la kufanya harambee hii. Lakini pia nawapongeza kwa maandalizi mazuri sana ya shughuli ya leo. Nimemwambia Dr. Kisenge kwamba it is very well done, well organized, videos, testimonials zinaleta faraja kubwa sana. Lakini pia nawapongeza kwa kuchagua kauli mbiu nzuri inayogusa mioyo ya watu: tia nuru, gusa moyo, leta matumaini kwa watoto. You couldn't have chosen a better theme. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, nilipokea mwaliko wa kuja kushiriki hapa, na kabla ya hapo alikuja Dr. Kisenge, mkurugenzi mtendaji wa taasisi yetu ya moyo, kuniona na kuniomba nishiriki na kuongoza harambee hii. Sikusita kukubali. Bahati nzuri na wasaidizi wangu Maenga na Ngaiza wako hapa, walinithibitishia kuwa siku iliyopendekezwa ilikuwa haina pingamizi yoyote. Unajua wakati mwingine nakubali jambo, nikirudi kwao wananiambia hili mzee haliwezekani. Sasa kwa nini? Sasa tayari kuna shughuli hii. Sasa basi. Kwa hiyo lakini kabla hii nikasema ngoja niwaulize. Wakasema tarehe 2 safi kabisa. Nikasema ni vizuri. Lakini nilikubali kwa sababu niliguswa na madhumuni ya harambee hii ya kuchangia gharama za matibabu kwa watoto 1500 wanaosumbuliwa na maradhi ya moyo, na kati yao wako 500 wanaohitaji kupatiwa matibabu ya haraka. Maana hawakuchambua, lakini walipokuja kuzungumza na mie walinipa uchambuzi huu. Kuna 500 hao zipopatikana pesa hapa, maanake maisha yao yatakuwa hatarini. Na ndio maana tulikuwa tunapiga hesabu ile wale Zile alizotoa dadangu Zaipuna pale, tayari watoto 250 kati ya hawa, na walizochangia BAPS wanaongeza wengine 100 na kitu. Tumebakia padogo hivi tu, tutafika kwa wale 500 ambao wanahitaji matibabu ya haraka sana. Kwangu mimi kusaidia kuokoa maisha ya watu au kuwaondolea ama hata kuwapunguzia maumivu yanayotokana na maradhi ni mambo ninayoyapa kipaumbele cha juu sana maishani mwangu. Nimekuwa najisikia vizuri na kupata faraja moyoni ninaposhiriki na kuchangia mambo yenye dhamira hiyo. Pia napenda kuhusishwa kwenye mambo ya namna hiyo, lakini siwaombe mnialike tena kwenye shughuli nyingi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, ndugu washiriki, ni dhamira yangu hiyo, au kipenda ite moyo wangu huo, ama hisia zangu hizo ndizo ziliniongoza kwa hatua tulizozichukua za kuendeleza huduma ya afya nchini nilipopata fursa ya kuwa rais wa nchi yetu. Lakini hapa naomba nimwite Profesa Mwakyusa, njoo. Usione vinaelea vimeundwa. Maana mimi naweza kujimwamba fai hapa, lakini mimi nilikuwa napiga sera tu. Lakini kulikuwa na mtu ambaye tukishamwaga sera, Profesa, how are you? Baada ya siku nyingi, wewe usimame na mimi hapa. Tulitengeneza sera mpya ya afya ya 2007 2017. Lakini huyu bwana ndio mtengenezaji. Akishaitengeneza anakuja ananionyesha, nasema ni vizuri tuipeleke cabinet. Mpango wa maendeleo ya afya ya msingi. Huyu bwana ndio the brain behind everything. Kwa hiyo nilitaka mumfahamu, maana shughuli imegeuka kama vile yangu mie, wewe Kikwete, Kikwete, lakini ni kweli mimi ndio nilikuwa kiongozi wao, lakini sina budi ni recognize kwamba huyu jamaa huyu ndio mwenyewe the brain. Mie gramophone tu, lakini mimi ndio naweka mikakati. Sasa bana, nataka tufanye hivi. Kwa profesa, nenda kakae, nilikuwa nataka wakufahamu tu. Na sifa kubwa ya Profesa Mwakyusa, ndiye alikuwa daktari wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nashukuru kwamba kwa baraka za Mwenyezi Mungu, yaani tumetengeneza sera, zikabuniwa programu mbalimbali za kutafsiri na kutekeleza sera hiyo na mambo mengine ya kuendeleza afua mbalimbali za afya. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa baraka zake na kwa uwekezaji wa serikali, kwa ushirikiano na michango ya Watanzania pamoja na misaada ya wadau wa maendeleo wakiwemo wabia wetu wa maendeleo, taasisi na sekta binafsi nchini, tuliweza kufanya mengi ya kuendeleza huduma ya afya. Hata hivyo, yaliyofanyika wakati wa uongozi wangu hayakuwa ndio ukomo wa kilele cha hatua za kuchukua katika safari ya kuendeleza na kuboresha huduma ya afya nchini.
Bado hatukuweza kufika kileleni na wala haijulikani safari hiyo kwa nchi yetu ukomo huo tutaufikia lini. Lakini hata mataifa yaliyoendelea na yale yanayosifika kwa ubora wa hatua wa huduma ya afya bado pia hawajafikia kileleni. Ndio maana kila siku tunasikia kumefanyika ugunduzi mpya, mambo mapya na tafiti zinaendelea kufanyika. Marehemu Rais Gamal Abdel Nasser wa Egypt aliwahi kusema, kinachotokea leo msingi wake ulijengwa jana na ni msingi wa kitakachotokea kesho. Hivyo basi, tuliyoyafanya katika awamu ya 4 yalikuwa ni mwendelezo yaliyoanza kufanyika katika awamu zilizopita na msingi iliyowekwa wakati huo. Hata tulipotengeneza sera mpya ya afya ya mwaka 2017 mpaka 17, ambayo kabla ya hapo ilikuwa na sera mpya ya afya ilikuwa ya Mzee Mkapa 2097 hadi 2007. Sisi tukapokea ile, profesa na wenzake wakafanyia tathmini, alafu na sisi tukatengeneza yetu ya miaka 10 mingine. Lakini huo ndio utaratibu wa uongozi. Uongozi ni kupokezana kijiti. Nchi hii haianzi leo. Nchi hii haikuanza na Kikwete, ilianza na Mwalimu, ilikuja akaja Mwinyi, akaja Mkapa, nikaja mie, nikaondoka, akaja Magufuli, amekuja Samia. Wote tunapokezana kijiti. Mwenzako anafanya mpaka hapa, mwingine anakuja anaanzia hapa anaendelea mbele. Ndio msingi. Na ndio maana unakuta nchi yetu hii ina utulivu, kwa sababu hayo mambo hayo tumeyaheshimu na tumeyazingatia. Katika kufanya sera yetu ile, kuna mambo muhimu tuliyafanya. La kwanza, tulihuisha baadhi ya mambo yaliyokuwemo katika sera iliyotayarishwa na serikali ya awamu ya tatu. Tuliimarisha yaliyostahili kuimarishwa, tulirekebisha yaliyostahili kurekebishwa na kufanya mambo mengi mapya kulingana na mahitaji ya kwa wakati tulipofikia sisi kwa maendeleo ya huduma ya afya ya nchi yetu. Tuliimarisha, tulirekebisha na tukaongeza mengi mapya. Na yale mapya tuliyoongeza yalikuwa yanalingana na mahitaji ya wakati ule tuliokuwa nao sisi. Sasa orodha ya mambo tuliyoyafanya ni ndefu, na leo sio siku yake ya kuyazungumzia. Napenda kutaja jambo linalohusiana na shughuli yetu ya leo, nalo ni uamuzi wa maksudi wa kisera wa kutaka kuanza safari ya kujenga uwezo wetu wa ndani wa kutibu maradhi ambayo tumekuwa tukilazimika kupeleka wagonjwa nje. Katika hotuba yangu ya Bunge tarehe 30 Disemba 2005 nilisema hivi kwamba tutaanza safari ya kuanza kujenga uwezo wa kupunguza kupeleka wagonjwa nje. Kwa nini? Gharama ni kubwa ya kupeleka wagonjwa nje kutibiwa. Hatuna uwezo huo.
wa kupeleka wagonjwa wote hao nje. Maana yake ni kwamba wale tu waliokuwa na uwezo au waliobahatika kudhaminiwa na serikali kupelekwa nje ndio watapata hiyo bahati. Maana yake ni kwamba watakuwepo watu wengi wataendelea kuteseka kwa maradhi na hata kupoteza maisha kwa sababu hatuna uwezo wa kuwapeleka nje. Moja ya maradhi hayo ni maradhi ya moyo. Kwa lengo la kujenga uwezo wetu wa ndani wa kutibu maradhi ya moyo, tuliamua kufanya mambo mawili ya msingi, na Profesa Mwakyusa ameeleza vizuri kwenye ile clip yake. La kwanza, kujenga uwezo wa wataalam, build human capital. Wataalamu watakaokuwa mabingwa na wabobezi katika kutibu maradhi ya moyo. Na profesa ameeleza vizuri. Naposema tulifanya, lakini ni yeye. Tulichagua vijana 26 surgeons, cardiologists, anesthetists, wale watu wa nusu kaputi, nurses na wengineo, tukawapeleka India kwa ajili ya kupata mafunzo. Lakini mafunzo gani? Hawa sasa wa specialize matibabu ya maradhi ya moyo, waweze kufungua kifua hiki, wautibu moyo. Na ukikaa nao wanaozungumza wakina Dr. Kisenge, wanapoutibu moyo, ule moyo huwa wanausimamisha. Kuna moyo pembeni unaofanya kazi, wanashughulika na ule moyo wako. Wakimaliza wanaushtua, wanafunga, wanaushtua, unasema asalamu alaykum, alaykum salam. Kumbe wewe katika kipindi kile ulishakuwa marehemu, pengine ulikuwa unaota, ushapokelewa huko. Ndio kazi wanafanya kina Dr. Nyangasa na wenzao. Dada yule nani inaitwa Neema Nice na wenzao. Utalala pale kwenye meza. Baada ya hapo yule bwana wa nusu kaputi anakusemesha kidogo, ujambo ujambo ujambo, halafu husemi tena, wanajua tayari huyu. Wanaanza kazi yao, wanachana kifua, moyo ule wanaushika, wanausimamisha, unalala usingizi, wanacheza nao. Wakishamaliza kazi yao wanaufunga, wanauwasha tena kama jana. Kwa ni timu hiyo, vijana 26 kaenda India, wakapata mafunzo ya timu nzima ile, wakarudi. La pili ni kujenga sasa taasisi ya kibingwa. Nilifanya ziara China. China wakanipeleka kwenye jimbo moja ambalo ndio wamekuwa wanatuletea madaktari. Ukisikia madaktari wa Kichina, kuna jimbo fulani wanaotoka. Tukazungumza nao juu ya uwezekano wa sisi kwanza kujenga uwezo wetu wa kutibu maradhi ya moyo. Wakisema sawa. Ndio Wachina wakakubali kutujengea lile jengo, lakini wenyewe ndio tuliyeweka vifaa, na tuliweka vifaa tulivyovichagua sisi, Mwakyusa, Janabi na wenzake, vifaa wanavyovijua wao vya kufanya kazi ya matibabu ya moyo. Vingine ghali kweli, cath lab pale dola milioni 2.
Sasa wakati mwingine ukiambiwa unatakiwa kulipa milioni 4 unadhani wanakuonea. Kifaa chenyewe milioni 2. Wewe utakulipa shilingi 4,000. Hata hizo reagents tu za kufanya kazi pale zitakuwa haziwezi kulipa, itakuwa hamuwezi. Lakini tukisema madam tunataka kujenga huu uwezo, lazima tuamue kukubali kugharimia. Tumeanzisha pale, na kama alivyoeleza nadhani Dr. Kisenge, timu yetu ile kwanza waliporudi wale vijana wamerudi kabla sisi ujenzi hatujamaliza huko. Kwa pale Moi sio theater zote walikuwa wanazitumia. Na ukiwa rais una mamlaka. Nikamwambia hii moja hii ya upasuaji wa moyo, nyie mnazo za kutosha. Hawa wanavunjika kiuno, mgongo, fanyeni, tumieni maabara nyingine. Wakatupatia maabara. Kuna moja, picha moja ilitoka hapa. Na muangalia mtoto yule, mtoto wa kwanza yule kufanyia operation ya moyo. Lakini ile ilikuwa Moi, sio hapa taasisi yetu ya sasa. Baada ya kumaliza kujenga na kuweka vifaa vinavyotakiwa, ndipo wale madaktari wale wote wameingia wakaenda. Walikuwa 26 tulioanza nao. Leo Kisenge mna madaktari wangapi pale? Mna wataalamu wangapi? Mabingwa wabobezi wako 50, mabingwa wa kawaida wako 46. Tukasema tuanze na tuliokuwa nao. Ndipo tulivyoanza pale. Na leo mabingwa wabobezi wako 50, wengine hao wengine wa kawaida wako 46. Critical care nurses wako. Wakati mmoja nilikuwa pale New York University, nikatembelea chuo chao cha udaktari, nikakuta critical care nurses walikuwa wanakuja hapa JKCI kwa ajili ya kufundisha hawa critical care nurses wetu wa pale baada ya operation za moyo. Lakini ameeleza Dr. Kisenge walichofanya ni kujenga mahusiano sasa na mataasisi na madaktari bingwa duniani wa moyo, kuja kufanya kazi na madaktari wetu, kuja kufanya nao operation. Wanafanya wale wetu wanaangalia, wanafanya wao wa hao wanawaangalia. Ndio alichosema Dr. Kisenge. Sasa hivi hawa madaktari wetu wamefika mahali wanafanya wenyewe bila wasiwasi, lakini ni kutumia maarifa ya wengine wenye ujuzi mkubwa zaidi. Wewe ndio umeanza sasa. Operation ya moyo ukianza ndio ya kwanza. Wenzako huko washafanya 1000, 2000, 3000. Wakimtazama tu mgonjwa tu anajua moyo huu tutaanzia hapa, tutakwenda hivi. Wamejenga uwezo. Wamejenga uwezo watu wetu hawa, vijana wetu hawa. Mishipa yako ya moyo ikifa, wana uwezo wa kuipulizia ikapona. Watachukua kitu anakipitisha huko kwenye mapaja mpaka anafika pale kwenye ile mishipa. Wakishapiga gesi tu umefuka, ulikuwa unapata tabu, uko vizuri. Yote haya wanayaweza, na wanaweza sasa Waswahili wenzetu. Na ndio maana ameeleza Dr. Kisenge, watu 600,000 wamefanyiwa hayo matibabu hayo ya mishipa hiyo ya moyo. Na haya ingekuwa hata haya ingebidi tukupeleke nje. Wameshafanya operation 4,600 Na amesema ni moja ya taasisi yenye mafanikio makubwa ya tatu Afrika. Afrika Kusini, kienda juu Egypt, sisi ndio watatu hapa. Lakini akisema ndoto ile yangu mimi na Profesa Mwakyusa, angalau leo tunapata faraja kwamba bwana, imewezekana. Swala ni kuthubutu tu. Tusingekuwa na moyo wa kuthubutu, tungekuwa mpaka leo tunahangaikia nauli ya mgonjwa na msindikizaji, halafu naanza kuambia kwamba operation kule ni dola 30,000, watu wanauza mpaka na kuku bado hazijafika. Sasa hakuna ulazima wa kwenda huko. Na ndio hiyo tukasema shabaha yetu ilikuwa ni kujenga uwezo wetu wa ndani ili tupunguze ulazima wa watu wetu kupelekwa nje. Sasa tuifanye hivi kwenye maradhi mengi, lakini leo sio siku yake. Kwa hiyo matokeo ya uwekezaji huu ni watu wengi kuanza kupata matibabu ya aina mbalimbali ya maradhi ya moyo hapa nchini. Dr. Kisenge ameeleza, ametoa takwimu ambayo unasema idadi hiyo ya watu waliopatiwa matibabu isingewezekana kama tusingejenga uwezo wetu wa ndani. Watu wangeendelea kuteseka na hata kupoteza maisha kwa maradhi ya moyo yanayoweza kutibika. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa serikali ya awamu ya 5 na sasa awamu ya 6 kwa kuendelea kuwekeza katika shughuli za taasisi ya moyo, kugharimia matibabu ya moyo. Wamewekeza vifaa vingi sasa vya kisasa. Maana kwenye vifaa hivi vile mwaka 2014 vya mie na Mwakyusa vile, sasa hivi sije litakuwa generation ya ngapi ile? Wakati wake ushapita, hata ukienda kutafuta spare upati. Lakini Rais Samia amewekeza kwenye vifaa vya generation ya sasa. Kwa watu wanapopata matibabu, wanapata matibabu ya wakati wa sasa, ambapo ni jambo ambalo ni lazima tutoe pongezi. Kwa lugha siku hizi lazima tumpe maua yake. Taasisi imeendelea kuimarishwa, kupatiwa vifaa vya kisasa vya kufanyia kazi na kuwezeshwa kwa mahitaji mengine ya vitendea kazi. Lakini pamoja na mafanikio yaliyopatikana, bado kuna watu wanaosubiri kupata matibabu, watu wazima na watoto. Leo sisi tunashughulika na watoto. Hawa watu wazima iko siku yake. Miongoni mwao wapo watoto 1,500, na kama nilivyokushasema, kati yao wako 500 wanaohitaji matibabu ya haraka. Lakini kinachowafanya wachelewe kupata matibabu ni kukosekana fedha za kutosha za kugharimia matibabu hayo. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya 6 kwa mchango mkubwa inaotoa kugharimia matibabu ya watoto wenye maradhi ya moyo. Serikali imekuwa inachangia 70% ya gharama na familia zinawajibika kuchangia 30% iliyobaki. Tumeelezwa kwamba matibabu ya moyo yanakadiriwa kuwa kati ya shilingi milioni 4 mpaka milioni 12 kutegemea na aina ya matibabu anayopatiwa mgonjwa. 30% ya matibabu ya gharama hizo ni mzigo mkubwa mno kwa familia zenye kipato cha chini na hata wenye kipato cha kati. Maana kipato cha kati ni kwa standard zetu sisi bado ni kama cha chini tu. Wengi wanashindwa kupata fedha hizo na kusababisha watoto kuchelewa kupata matibabu au kukosa matibabu kabisa, na madhara yake hayana haja ya kurudia. Kwa miaka kadhaa sasa, taasisi imekuwa inawasiliana na wadau mbalimbali kusaidia. Wapo waliokuwa wanajitokeza, miongoni mwa taasisi ni hawa BAPS, ameelezea toka 2014 wana wako pamoja na taasisi hii. Rafiki yangu kwa miaka mingi toka tukiwa wadogo kule kwetu kijijini, maana alipokuja mjini huku ndo lakini tulicheza wote kule Ukwere kule. Subash baada ya kuwa na uwezo, amejenga uwezo mkubwa, ndo akaanzisha akawa patron wa hili shirika hili, ndio amekuwa anachangia kama walivyoeleza wenyewe. Wameshachangia equivalent ya dola 400,000 na leo wameahidi tuna dola 100,000. Lakini pia wamejenga pale kwenye taasisi ya moyo, wamejenga ile wing ya watoto. Hao ni moja walikuwa wanashirikiana na, lakini kwa kutambua kwamba gharama ni kubwa, serikali inachangia, lakini iko kiasi kinachobaki ambacho familia ita. Kwa sababu familia haiwezi, ndio wamekuwa sasa wanaomba pia wengine washirikiane. Ndio maana taasisi ya moyo wakishirikiana na shirika la Heart Team Africa Foundation inayoongozwa na Mheshimiwa Naibu Spika, wakiungwa mkono na Wizara ya Afya, wameandaa harambee hii. Napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa wadau wote katika jamii pana ya Watanzania wajitokeze kuunga mkono dhamira hii njema ya kuchangia kadri wawezavyo. Nimefarijika sana kusikia mchango wa NMB wa shilingi bilioni 1. Nimefarijika sana kusikia mchango wa BAPS ambao sasa unafikia milioni 500. Kati ya wale watoto 500 wale tutabakia mzito mmoja tu aseme anataka kutoa yeye, akitoa miwa moja basi wale 500 kesho wanaletwa wanafanyiwa operation. Nimefurahi kufarijika kusikia kuwa hapa ukumbini tunao wawakilishi wa mashirika mbalimbali, watu mashuhuri, wafanye biashara, marafiki wa JKCI, vilabu vya michezo na watu mbalimbali, na wote wako tayari kuchangia. Wengine wameshachangia tayari kama tulivyosikia wameitoa, na wengine wametoa ahadi, na wengine wako tayari kutoa mchango hapa leo, lakini wako tayari pia kutoa ahadi ya kutoa mchango baadaye. Niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, sote tuliopo hapa tusiondoke bila kuchangia hata kidogo. Haba na haba hujaza kibaba. Na ombi langu ni kwamba wale watakao watoa ahadi basi wawe wepesi kutimiza ahadi zao bila kusubiri kukumbushwa, mzee ulitoa, uliahidi, lini tuje? Sasa nitakupigia. Ukipiga tena simu twi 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 twi, amekata. Amesema Chalamila. Wakati mmoja nilipokuwa rais, wakinialika kwenye fundraising moja pale Golden Tulip. Nadhani watu wa Tanga wale. Alikuwa anaendesha Adadi Rajabu. Alikuwa mbunge wa Muheza wakati ule. Saa ya rais. Oh, kaona hapa nitaondoka, saa yangu inaondoka.
Mwingine akaja viatu vya rais, nikasema Rabi toba. Lakini wale wote walisema mimi ndio mzee tayari mimi nitalipa hii. Nikauliza hivi bwana yule alitoa? Sema mzee amepata umaarufu wa kupiga picha na wewe tu. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, wageni waalikwa wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kabla ya kumaliza hotuba yangu ningependa kuwaomba washiriki wote tuliopo hapa twende tukawe mabalozi wa hiari wa harambee hii. Kwa pamoja tuunganishe nguvu kuwaomba wadau wengi wajitokeze kuchangia matibabu ya watoto wenye maradhi haya. Imeelezwa kwa kila watoto 100 wanaozaliwa, mmoja au wawili watakuwa na matatizo ya moyo. Hujui kama huyo mtoto hatakuwa wako wewe, anaweza kuwa wako, anaweza kuwa mjukuu wangu. Ukichangia hapa, sio kama umechangia usiowajua, umechangia pia na wewe mwenyewe unaweka tahadhari yako kwamba siku katika familia yangu kukitokea tatizo hili, napo mahali pa kumpeleka mwanangu, napo mahali pa kumpeleka mjukuu wangu. Inawezekana. Timiza wajibu wako, alituambia Baba wa Taifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda lipa namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.
Informative TV, we believe in knowledge.